Kwa majina naitwa Wilhad Kitali, ni diwani wa kata ya Uru Kusini, lakini pia ni diwani katika halmashauri ya wilaya ya Moshi. Leo madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Moshi tumesema tumuunge mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan mkono kwenye kuhakikisha tunautangaza vizuri utalii wetu, na leo tumefanikiwa kutembelea mbuga za wanyama Tarangire na tumejionea mengi katika mbuga hii ya wanyama Tarangire. Hakika tunasema asante mama, kwani matokeo ya Royal Tour yameanza kuonekana. Tumekutana na wageni wengi, lakini pia na watu mbalimbali wengi wamekuja kuangalia utalii wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ziara hii ya leo. Tunashukuru madiwani wote kwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kumuunga mkono rais wetu kwenda kuutangaza utalii. Tunaamini kabisa kufunguka huku kwa utalii kunaleta ajira nyingi kwa vijana, lakini makampuni mengi yameweza kupata ajira na kuwapa watu wengine ajira, lakini kuna fedha nyingi za kigeni ambazo zinakuja kutokana na utalii. Kwa hiyo sisi kama madiwani tumesema tuna kila sababu ya kumuunga mkono rais wetu na kutangaza utalii wetu, na ndipo tukaamua kuandaa safari hii ya kuweza kuja Tarangire kuona vivutio mbalimbali vya utalii. Kwa hiyo ninaamini basi sisi kama madiwani, lakini kuhamasisha na madiwani wa sehemu nyingine pia na viongozi mbalimbali wahamasishe wananchi kupenda kuja kuona, watajifunza mambo mengi na wataona vitu vingi ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu kwenye nchi yetu. Na hii ni bahati sana, na ndio maana hata wageni wengi wanatoka nje kuja kwenye nchi yetu kuja kuviona. Na sisi kama wenyeji tuna kila sababu ya kuhakikisha basi tunautangaza huu urithi wetu, lakini tunauishi huu urithi wetu. Yako mataifa ambayo pia yamepiga hatua sana kwenye utalii kwa wananchi wao kushiriki kuona vivutio vya utalii wa ndani. Mfano mzuri ni nchi ya Brazil, imefanya vizuri sana kwenye utalii wa ndani ambapo ndio unauingizia fedha nyingi za kuweza kusaidia miradi mingine ya maendeleo. Tunaamini sisi wananchi wa Tanzania na sisi tukimuunga rais wetu mkono kwa kutembelea vivutio vilivyopo maeneo yote kwenye nchi yetu, basi pia tutaongeza pato la taifa letu na tutaweza kupata huduma nyingine za maendeleo. Baada ya kuja mbuga za wanyama Tarangire kujionea mambo ya utalii hapa Tarangire, sasa tunakwenda kwenye halmashauri yetu. Kuna nako halmashauri ya wilaya ya Moshi ina vivutio mbalimbali vingi. Ni wakati sasa na sisi kwenda kuvitangaza ili basi fursa hii ya kufunguka kwa utalii kwenye nchi yetu basi na pale mkoa wa Kilimanjaro tuweze kufanya vizuri. Kupitia halmashauri yetu ndiko kuna geti la kuingilia kupanda mlima Kilimanjaro. Lazima tuende tukalitangaze. Lakini kuna geti lingine liko Kibosho Umbwe, tunaenda kulitangaza ili wageni wengi waje wapande kwenda kuona kivutio cha mlima Kilimanjaro. Lakini kwenye halmashauri ya wilaya ya Moshi zipo waterfalls nyingi, ikiwemo Mnambe Waterfalls, iko Materuni Waterfalls, lakini ziko waterfalls nyingine kama Kinukamori kule Marangu, ipo Kilasia. Basi hivi vyote tunakwenda kuhakikisha tunaweka mkakati wa kuvitangaza ili wageni wanapokuwa pale mkoani Kilimanjaro basi waweze pia kuona vivutio hivyo. Lakini pia tunataka twende tukaweke mpango mkakati wa kuhakikisha tunatangaza utamaduni wa Wachaga pale mkoani Kilimanjaro. Tuhakikishe kwamba wageni wanapokuja waweze kutembelea basi kuona maisha halisi ya Wachaga pale mkoani Kilimanjaro. Tunaamini tukifanikiwa kwenye hilo nako tunaweza tukapata fedha nyingi, lakini tunaweza tukatengeneza ajira nyingi na wananchi wetu basi wakaweza kunufaika na wingi huu wa wageni wanaokuja kutembelea nchi yetu.